Wa Western Kenya wamekunywa maji. Sasa tunaongea saa hii inatengenezwa agreement nyingine ya mwaka ujao. So if William Ruto, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula have not honored this agreement with the people of Western Kenya, it will be foolish, my cousins, to be deceived that another agreement can help the people of Western Kenya. It will not happen. It's a con. It is deception. Nimesikia Musalia akisema, oh, huyu Gachagua amekuja hapa Western kuambia watu hawajafanyiwa kazi na yeye alitolewa ofisi, kwa hivyo hawezi wasaidia. Huhitaji mdomo ya kusaidia watu ukuwe ndani ya ofisi. Hata ukiwa nje ya ofisi ndio uko na ile mdomo kali ya kusema maneno ya ukweli. Hata barabara ya kwenda Mululu ambaye Uhuru Kenyatta alisema ijengwe, pahali Musalia anakaa haijajengwa, sasa ni mwaka 4. Nimesikia William Ruto akisema ya kwamba Kalonzo Musyoka hakujenga barabara kwake mwaka 40. Wewe William Ruto, kama wewe ni muungwana, kabla hujaongea mambo ya Kalonzo na si mtu yako na hakai kwa serikali yako, hii ya Musalia Mudavadi ya kwenda kwa baba yake si ujenge kwanza, si ndio? Kwa sababu wewe unaongea mambo ya mbali ya Kalonzo. Kalonzo is not part of your government. Musalia Mudavadi is your prime cabinet secretary. Barabara alipewa wakati ya Uhuru Kenyatta, mwaka 4 hujajenga. Kabla uongee mambo ya Kalonzo, mambo ya Ukambani, saa hii wewe uko Western, utatue hiyo maneno. Kwa hivyo mimi nataka kuambia our cousins in Western Kenya, woe unto you if you can trust that Musalia Mudavadi and West and Wetangula can organize anything to the benefit of the people of this region. The only thing walisukuma ni kazi yao, ingine yote wameshindwa. Mimi nilijaribu kuambia Musalia na nikaambia Wetangula, my cousins, hii mkataba nimeona mumerushwa, mimi nimerushwa pia, si tuanze kukaza hii mtu atufanyie ile tuliagana. Musalia akaniambia hapana, wacha mimi nichunge kazi yangu kwanza. Nikauliza Wetangula, akaniambia hii kiti ya speaker ni tamu sana, mimi naweza anza kuuliza maswali nipate shida. Mimi nikauliza maswali kwa niaba ya watu ya mlima na Wakenya, na ni kweli nikapata shida, nikafukuzwa. Lakini hata kama nilifukuzwa, mimi nilitetea nyinyi, na ilikuwa ni makosa wajumbe ya Western Kenya kulaumu mimi ati mimi nasema mpewe shares yenu. Huyu Salasya kijana mdogo, akili imejaa kwa kichwa yake, kwa sababu huyu Salasya aliniambia mimi nasikia unasema watu ya magharibi wapewe ile waliahidiwa. Mimi siwezi fukuza wewe kwa sababu ile unaongea ni ya kusaidia watu ya Mulembe Nation. Mimi sitaki niongee vibaya, lakini wacha niseme ukweli. Kupima kwangu, nimekaa na Musalia, nimekaa na Wetangula. Akili ya Wetangula na ya Musalia ikiunganishwa imeshindwa na huyu Salasya. Nikimalizia, mimi nihakikishie nyinyi watu ya Mulembe Nation, tulitembea na nyinyi Mwai Kibaki na kijana Wamalwa. Let history repeat itself. Watu ya mlima na watu ya Mulembe tutembee pamoja na tutapata matunda na maendeleo itapatikana. Mnajua ya kwamba serikali ya Mwai Kibaki na kijana Wamalwa ndio ilibadilisha Kenya. Let us work together. Msikubali kudanganywa. Don't allow yourself to be cheated. Hiyo conmanship iko pale. Sasa William Ruto amefika hapa, ameita wabunge, ameita watu 50 kutoka kila ward ati aongee na hawa, lakini wananchi wenyewe wamebaki nyumbani wanasema one term. Tulikuwa tuende pale Kakamega mkutano, ameweka GSU, amefunga town, ati tusiingie kuongelesha watu ya Kakamega. I want to tell William Ruto, and I don't want to sound naughty, but I want to be very realistic. You cannot cure diarrhea by stitching the anus. You cannot. Huwezi. Kama mtu na hara, huwezi shona mkundu. Si ndio? Si itaendelea kuguruma. The problem uko nayo William Ruto, kuzuia sisi kuongelesha Waluhya, you are not solving any problem. Shida ni ya kwamba hii Waluhya wamejua yeye ni muongo. Umewatumia vibaya, umewadharau. So hata ukikataza tuwaongelesha Kakamega, kuna kitu umebadilisha.
Ameweka GSU ati tusiongeleshe watu Kakamega. Na hata ndio watu wamekasirika zaidi wanasema one term. Wewe ukitaka kujua how to deal with diarrhea is to deal with the real issue. What is causing their stomach to be upset? Don't deal with a simplistic and you are trying to block the exit. It cannot help. Because tumbo imekorogeka, si ndio? Eh? So mine is to assure the people of Western Kenya, the way we have said with these leaders here, we are determined to get one single presidential candidate to face William Ruto. That candidate can come from anywhere, including Western Kenya. That candidate can come from Ukambani. That candidate can come from Kisii. That candidate can come from Mlima. That candidate can come from Masailand. People of Kenya don't care. Wanataka tutafute candidate moja wa kupambana na William Ruto. And we are asking the way Governor Natembeya has said, please don't allow William Ruto to divide the people of Western Kenya. Your strength is your unity. Please come to the negotiating table as one. Unite all the sub-ethnic groups within the Western Kenya and come and talk to the rest of us when you are united in purpose, na mtakuwa na nguvu kama mumeungana. That is all what I wanted to say. Asanteni.
Tuendelee tusiendelee? Je, Riggy G anasema mambo hata tunayashangaa sisi wenyewe. Lakini nimlete sasa ambaye tumetembea naye upinzani. Tumesikia kutoka kwa yule alikuwa ndani ya serikali na sisi tulikuwa watu wa baba na Kalonzo, naye pia aweze kusema mambo. Tumeambia mambo ya barabara yake. Ni kiongozi asiye na ubinafsi. He's a selfless leader, he's a patriot. Amekuwa the 10th Vice President of the Republic. Ndio sababu sio mtu wa kujitakia ati kila kitu anasukuma kwake. Wanasema hata barabara hakujenga, lakini barabara nyingi zilijengwa Kenya wakati alikuwa Vice President wa Mwai Kibaki. Ya Mululu tumeambiwa haijajengwa. Riggy G, nilisahau kuambia the only road imejengwa kule Bungoma ni ile inaenda kwa Weta. At least huyo alijitetea. But I want His Excellency Kalonzo to now come and address the people of Mulembe Nation. Karibu, Your Excellency.
Asanteni wenzetu waandishi wa habari. Young brother PK Salasya na familia, our host today, and our brother, the leader of DAP Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, our brother Governor Natembeya, Governor Trans Nzoia, our brother Cleophas Malala has been another worthy, worthy host to our visit, na viongozi wengine wote. Tangu tuingie Mulembe Nation jana kupitia Luanda in Vihiga, na tukaingia upande wa Kakamega, Malava, na usiku hata tulikuwa tunafanya mkutano usiku kwa nyumba ya Malala. Watu wakasema, ai, huyu Ruto ako na shida, anafanyiwa mkutano mchana, usiku atapitia wapi? Kwa hivyo mmekuwa wakarimu sana, anasema asanteni. Tukaona ni vizuri sasa tuongee nanyi viongozi wa habari, kwa sababu wale ambao hawakuwahi kukutana nasi, na pengine leo tutaelekea mpaka hata upande wa Bungoma na hata kesho upande wa Trans Nzoia, na wao wajihisi kwamba tuko pamoja. Aliposikia tunakuja United Alternative Government huku, the first point tangu Ruto atoke Finland was State House, Kakamega, State Lodge. Na hiyo inakuonyesha vipi? Ni wazi kwamba jamaa anasikia amekamata koo, sio na sisi viongozi wenzake, hata kama anatutusi, lakini amekamata kisho, ameshikwa koo na wananchi wenyewe, wananchi ambao juzi kwa niaba yao sisi tukazindua Kama United Alternative Government, bajeti ya mwananchi ambayo iligusia mambo muhimu sana, na nitataja mawili kwa sababu ya media leo. Jambo la kwanza ni juu ya elimu. Tuliona waziri wa Ruto akirukaruka akisema sisi yale ambayo tulisema sio ya kweli, na tunasema capitation, kila mtoto apate in secondary school pesa zake 1450, hizo asifikii. Walimu wakuu katika mashule yetu yote wana shida kabisa hata kulipa gharama ya suppliers wao, na ndio wengine wanafunga hata mapema kwa sababu hawana namna. Vile vile ile msimamo ambao tulianzisha, msimu ama policy ya free and compulsory primary and secondary education, wakati ule Kibaki na sisi tukaanzisha free primary na tena tukaifanya compulsory. Sasa hiyo wameharibu tena. Kwa hivyo bajeti hiyo tukaangazia mambo haya, tukasema tutaregesha msimamo huo wa free and compulsory primary education, na pia katika day school zote Kenya ziwe ni free. Hiyo tukasema kwa budget yao tukitumia nambari ambazo treasury yake ilikuwa imepeana. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza Wakenya wakaona, hey, huyu jamaa anakuwa anarukaruka asema hawa kina Gachagua, Kalonzo na Eugene hawana namna, hawana msimamo, they have no agenda. Tukatumia tu hiyo nambari za hesabu yake kutoka Treasury, National Treasury. Na tukasema kwa mfano, huku anataka kukopa pesa kiwango ambacho hakijawahi kufanyika tangu Kenya ijinyakulie huru. Sasa imagine atakopa 1.1 trillion shillings. Hesabu hiyo kama nilisema jana ni hesabu kubwa sana. Sisi tukitumia hesabu yake tukasema tuta reduce, tutatoa hiyo hesabu ya 1.1 trillion hadi 500 billion. Na tunajua tunazitoa wapi. Hii kitu inaitwa SHA. Kuna mtandao platform ambao kila mwezi priority inalipwa watu ambao wako nje ya Kenya hii 104 billion shillings. Hizo ni Bwana Ruto na marafiki zake ambao wanajilipa kwanza hawa. Hiyo tutatupilia mbali. Tukatupilia mbali katika hiyo bajeti ya mwananchi. Kisha tukasema bei hii ya mafuta ambayo imefanya gharama ya maisha kuwa juu kiwango ambacho mwananchi wa kawaida hawezi kujimudu, hiyo inatokana na hii mafuta inaitwa G2G. G2G hii makampuni haya matano tunajua, badala ya tutaregesha ile inaitwa open tender system na kuhakikisha kwamba yule ambaye anawini hiyo kandarasi analeta mafuta kwa njia inayofaa, na hivi basi kupunguza bei katika pump pale ukienda kuwekewa mafuta kwa pump itarudi kulingana na hesabu ambayo anatumia Ruto. Sisi wenyewe tukichukua mamlaka tutaifanya tofauti zaidi, lakini ukichukua hesabu yake, makadirio yake mwenyewe, tutairegesha iwe shilingi 170 per liter kutokana na ile 232. Akiwa hapa Kakamega ajaribu kujibu hiyo, na asipojibu basi ataonesha, itaonekana wazi, lakini.